Ndugu hamtelekezi ndugu yake kabisa. Hajjaji ibn Yusuf twajua alikuwa ni kiongozi mmoja mwenye ukatili, akiamua huyo anyongwe amenyongwa. Siku moja aliwashika watu watatu, aliwakamata kwa tuhuma kwamba ni wahaini, wanataka kuleta uharibifu kwenye serikali yake. Akawatangazia siku fulani hawa wanyongwe. Siku ile ya kunyongwa, Hajjaji amekaa kwenye kiti chake na ulinzi wake, watu wamehudhuria kunyongwa wale mabwana watatu. Akatokezea mwanamke yualia, anapasua safu za watu, yuaja, askari wanamshika mwanamke anararua nguo yuaja. Hajjaji asema mwacheni. Akaachwa mpaka mbele ya Hajjaji, akamuuliza una nini wewe na kilio chako hiki? Akamwambia hawa watu watatu uliowakamata hawahusiki na hii tuhuma, hawa ni watu wangu na wajua, hawana tabia hizo. Akamwambia lakini kwa uchunguzi wetu hawa wanastahiki wauawe. Akamwambia kwani hawa ni kina nani? Akasema mmoja ni mtoto wangu, wa pili ni ndugu yangu, watatu ni mume wangu. Hajjaji alivyomuona yule mwanamke anavyodhalilika na kulia, akamwambia basi mimi nitasamehe mmoja, niambie katika watatu umemchagua nani? Akasema, akafikiria, akamwambia ndugu yangu. Ah, ndugu yako? Akamwambia kwa nini sio mumeo? Akasema mume wangu akiuawa nitaolewa na mume mwingine. Kwa nini si mtoto wako? Asema nikiolewa na mume mwingine nitazaa mtoto mwingine. Lakini ndugu, akasema ndugu akiondoka siwezi kupata ndugu mwingine. Waumini tupendaneni, waumini tuweni ndugu.